Halo, habari. Oh yes, nakupigia simu kutoka Safaricom, kwa majina yanajulikana kama Jowie Irungu. Yes, mimi nafanya kazi na Safaricom. Sasa tumegundua hii simu yako, SIM card imekuwa registered mara mbili. Yes, sasa tunaona ikiendelea hivyo tutakufungia. Na unajua wewe ni mteja wetu, sasa tuwezi taka kukufungia SIM card yako. Ya, sasa kurekebisha haya makosa na kuomba tu uweke simu yako loudspeaker. Finya hapo kwa loudspeaker. Si ni smartphone? Ya, weka hapo, finya hapo kwa loudspeaker alafu nikuelekeze. Ya, nataka nikuelekeze ndio isiweze kufungwa na mtu mwingine asijaribu kutumia sim card yako tena. Alright. Sasa tufanye hivi. Enda hapo kwa SIM toolkit. Yes, finya hapo kwa SIM toolkit. O, haina SIM toolkit. Okay, sawa. Sasa ndio mtu asijaribu kukuibia pesa zako, ingia hapo kwenye M-Pesa. Yes, haya. Finya hapo kwa send money. Hautumii mtu yoyote pesa. Mimi nataka nikukupatie code. Hiyo code ndio itafanya aje, itakulinda ndio mtu asijaribu kufanya transaction ya simu yako tena. Yes. Sasa finya 000 0 mara tatu. Halo, unanisikia kweli? Ati jina yangu? Jina yangu si nishakwambia ni Jowie Irungu. Matusi ni ya nini customer? Unajua ukinitusi tutafunga hii sim card yako hii. Customer, mambo na kunyongwa sasa imetokea wapi hapa? Mimi niko Safaricom. Halo, halo, halo customer. Kwani unafurahia, si ndio? Unafurahia mimi nikinyongwa? Customer. Customer, kwani hauna huruma hata? Haunihurumii? Sawa, ni mimi. Mimi najaribu tu kutafuta kipato hapa, unaona? Hapa kwa jela maisha si rahisi, lakini sasa mbona unikumbushe ati yafaa ninyongwe? So, hujafanya mzuri customer, no, hujafanya mzuri. We unafikiria kunyongwa ni kama kukula ugali? Customer, hujafanya mzuri. Nitumie basi 200, wacha nikupee namba. Tuma tu kwa hii namba. Sawa sawa, wacha nitafute fala mwingine basi, lakini hujaniambia vizuri. Aya, kwa heri.